Alright, msikilizaji na mtazamaji, karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na nashukuru Mungu kwamba amekuwa pamoja nasi. Kuna msururu ambao tumekuwa nao ambao nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa. Kwa hiyo basi ni wakati basi tufikie msururu huu tumalizie the last part of it, alafu tutapata kuendeleza, tutapata kwanza nyingine ama tujifunze mambo mengine kuanzia hapo kesho. Lakini kwa leo basi nashukuru Mungu kwa ajili ametuwezesha. Naam, karibu tena zaidi. Tumekuwa tukiongea kuhusiana na swala hili la depression kimaandiko. Of course wanasaikolojia wako na mengi ambayo wamejifunza shuleni, lakini nikawa najifunza tu kuhusu text, sehemu moja kumhusu Eliya, habari ambazo zinamhusu na kadhalika, na tukawa naona kuhusu swala hili la msongo wa mawazo halijaanza saa hii. Na kwenye ripoti ambayo nilikupa mbeleni, ripoti ilikuwa inasema kwamba kati ya watu wanane, out of eight men, mmoja ako na msongo wa mawazo, na ikawa inasemekana kwamba taifa la Kenya we are number 4 in the whole of Africa. Out of 54 countries we are number 4 in the whole of Africa, kwa watu ambao ni wengi ambao wanakumbwa na msongo wa mawazo, yani depression. Kwa hivyo nikawa naona ni vyema tuliangazie kimaandiko tupate kujua basi msongo wa mawazo unasababishwa na nini, what causes one kujipata kwenye msongo wa mawazo. Tukajua kwamba mojawapo, wakati mtu unapitia changamoto unafikiria ni wewe peke yako na kadhalika, kama vile Elia alienda akaambia Mungu, ni mimi peke yangu. Recap tunafanya juu tunamalizia, alafu tukavuka tukaenda mpaka kujua kwamba naam, of course tulijifunza kuhusiana na symptoms ama ukipenda signs ama ishara za msongo wa mawazo. Tukapata kutambua kwamba ni wakati mwingine unapata uoga usioeleweka, wakati mwingine. Na jana tukajifunza kuhusiana na kujitenga na watu. Ushaiona mtu amefika mahali anajitenga na watu, ni kama anataka kukaa peke yake, and this world huwezi ishi peke yako. Kwa hiyo basi ni mapenzi ya Mungu ni wandugu tukae pamoja, wadada tukae pamoja. Kwa hiyo basi unaanza kujitenga, hutaki watu, unaona ni wewe peke yako, labda kwa sababu mtu mmoja alikosea. Mm-mm. Kuna issues pale. Hata wengine wanajitenga mpaka na familia zao, yani una ndugu na dada, bro, brothers and sisters wako, hata you don't communicate, you don't want to be with them together, unataka kukaa tu peke yako. Kuna issue. Jambo lingine unajitenga na marafiki, watu ambao huenda Mungu alitaka kwa kutumia kwa njia kuu kukusaidia, lakini tayari pia hao watu umejitenga nao. Kwa hivyo unapata kwamba ni mambo mengi tu ambayo tuliweza kujifunza pale. Kama ulikosa lolote, rudi pale kwenye mtandao wa YouTube hapa kwa hii channel tu. Kama basi ulikuwa unapitia unatafuta channel ya Victor Mandala Himizo, tafuta tu Victor Mandala Himizo, alafu channel yake pale Victor Mandala, utapata moja kwa moja na usubscribe pale, nitakuwa vyema zaidi. Of course, kwa yule ambaye anatazama pale, it's easier. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, kuna alama ya kengele hapa, alafu copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo hakikisha kwamba ume subscribe pale ndio usiachwe nyuma any other time, maana napenda kufunza in series form. Kwa hivyo itakusaidia hata kama uko busy, wakati umesubscribe alafu umeclick notification bell, inakuwa alert wakati tunaweka, ndiposa basi usipitwe lolote, na tukiweka hivi unapata moja kwa moja, angalau polepole tu umepata kusonga pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo niruhusu tuenende kwa pamoja asubuhi ya leo, na tunapoendelea pale katika kitabu cha Wafalme tuendeleze pale kwa baada ya kusubscribe, itakusaidia zaidi. Na unaweza share ujumbe huu, share na marafiki, share na yule ambaye ungependa, itakuwa vyema zaidi. Ni support pia kwa kushare pale, na ukuwe pia baraka kwangu. Unaweza ni support kupitia kwa maombi, uniombee pale. Unaweza ni support kupitia kwa kusubscribe kwa channel hii, unaweza ni support kupitia kwa kusupport kwa support ya hela, ni sawa, yote inakubalika pale. Kumbuka basi ni ndani hapa kwenye sehemu ya Himizo, nami hapa VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Nambari ya kunipata nayo unaweza nitumia namba kunipigia, kusupport na kadhalika ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Kwa Waswahili ni 0722 24 39 49. Naam, niruhusu basi kwa leo nikawa nataka tu tupate kuangazia, tupate kujua kuhusiana na suluhisho, remedies. How do we get remedy? Tutapata msaada aje baada ya kupatwa na depression, baada ya kupatwa na msongo wa mawazo, baada ya kugundua kwamba kumbe nakuwa na depression na sijui msaada watoka wapi, nitasaidiwa vipi, hali itakuwaje, what is the way forward? Naam, The way forward ni hivi kwamba baada ya kupatwa na hayo yote, niruhusu, tumesoma katika kitabu hiko, ile ambayo anajiunga nasi, tumesoma kitabu cha First Kings chapter 19 kuanzia verse 1 to verse 10, lakini basi niruhusu kwa leo tu napomalizia, itakuwa nasoma kwa kurukaruka. Niruhusu tusome mstari wa 4 na 5. Tutakuwa nasoma mstari wa 4 na 5, alafu pia tutasoma mstari wa 7 tukiendelea pale verse 4 and 5. Biblia inasema kwamba naye akatembea mwendo wa siku nzima kuingia jangwani, basi akafika akaketi chini ya mti mmoja mretimo. Hapo akaomba afe akisema, imetosha, siwezi tena. Mwenyezi Mungu, sasa utoe uhai wangu, mimi si bora kuliko wazee wangu. Mstari wa 5, sikiza mstari wa 5 kwa makini pale. Basi Eliya akalala chini ya mti huo akashikwa na usingizi. Punde malaika akaja akamgusa na kumwambia, amka ule. Eliya alipotazama, of course, malaika akakuja akamwambia amka ule. Na msaada watoka wapi? Msaada watokana hivi, Mungu anatuma malaika wake. Mungu anatuma nini? Malaika wake wakusaidie. Na malaika wake wanakuja kwa njia nyingi. Naam, Mungu anaweza akatumia mtu. Of course malaika, kuna watu ambao watahudumiwa na malaika directly, watu watapata ndoto, watu watapata, lakini kuna wengine ambao Mungu atanenea mtu fulani ambaye ana msaada wako. Atanenea certain psychologist pahali ambaye anajua kwamba atakuja nene nawe akusaidie. Atanenea mchungaji mahali fulani. Mara nyingi of course we don't preach about masuala msongo wa mawazo, lakini naamini kwamba mimi ni mmoja wale Mungu ametuma tu kwa ajili yako ili upate kutambua kwamba una msongo wa mawazo at that early stage, because wanasema kwamba ukitambua ugonjwa wowote at an early stage, ukitambua mapema, kuutibu ni rahisi sana, lakini ukingojea ifike mahali mpaka signs zimefika 90% na kuambia kuutibu ni vigumu sana, kwamba niweze kumsaidia. Kwa hivyo Mungu kuna venye, kwa sababu anakupenda, anatuma mtu fulani akunenee. Sikuwa nimefikiria nitakaa kwa topic kwa muda huu wote, sikuwa nimedhania, lakini Mungu alinileta pale. Unajua mambo ya msongo wa mawazo, depression, how hata mara nyingi hatupreachiwi kanisani kuhusu hayo, lakini Mungu akanipa uzito tu katika neno hili niweze kuzungumza nawe, ili basi uangalie kuna mtu hata kama ni wewe mmoja tu ambaye naongea juu yake, basi Mungu alinituma kwa ajili yako ili niweze kukusaidia. Na hivyo basi, hivyo ndio Mungu husaidia watu wake, kwamba anatumana mtu ambaye anajua kwamba ametuma huyu mtu, anatuma malaika wake, wananenea mtu fulani, anakuwa baraka kwako. Ushaifika mahali ambapo kimekuumania, mambo yamekuwa magumu. Nilikuwa natoa mfano wakati fulani wa jamaa mmoja ambaye umeingia kwa matatu, na baada ya kuingia kwenye matatu kuna mtu anatokea tu kwa anafika mahali anasema nimelipa yangu na ya yule. Na saa hizo hukujua, hukutarajia, lakini amekuja tu na hukumuita, labda si mtu ambaye you are so close, lakini anakuja anakusaidia. Ama pia wakati mwingine, yani wakati uko katika uhitaji zaidi, anafika tu mahali mtu anatokea tu huko anakuja kusaidia, ni Mungu amemtuma. Ama wakati mwingine Mungu anaweza akatuma malaika vipi? Malaika, of course natumia mfano mingine nipate kunielewa. Umeingia kwenye uchumba na unaona huyu dada kuwa ndio malaika, ndio mtu mzuri zaidi, alafu Mungu anatumia tu kitu fulani kanafanyika, unagundua kitu fulani ambacho ni kikubwa na ni kibaya zaidi, ambapo ungeolewa ama ungeoa huyo dada ama olewa na huyo ndugu, ingekuwa ni kasheshe maisha yako yote. Kwa hivyo just at the light, at the tail end, kabla mwanze mnapanga harusi, kabla mfanye harusi, unagundua kitu fulani na mnahairisha hiyo harusi. Na katika kule kuhairisha, unagundua ni kitu ambacho hamwezi suluhisha na hamwezi kaa pamoja. Unashindwa. Of course at first it hurts, lakini after imekuwa hurt kwa muda, unafika mahali unasema kweli Mungu, najua una mpango mzuri na mimi, nashukuru kwamba ulisababisha kuwe hivi, ndio nijue, ndio niepushe na haya yote. Ni Mungu anatuma malaika wake. Kwa hivyo basi, hata wewe ambao unakumbwa na depression, kama vile kuna mtumishi wa Mungu hapa Eliya alifika mahali akasema, Mungu nimalize mimi, si I'm not better than my fathers, I'm not better than my forefathers, I'm not better than them. Bwana, chukua roho yangu na mimi pia niende, kwa sababu alikuwa ame give up, amechoka. Kwa hivyo nakuja hapa kuambia kwamba usikate tamaa. Na asubuhi ya leo Mungu amenituma kwako wewe ambao ulikuwa unahisi kwamba umefika mwisho. Wakati nimeongea kuhusu signs hizo, umeona signs hizo zote uko nazo, unaona kwamba huna tumaini maishani, unaona kwamba umefika mwisho. Na kuja kuambia kwamba Bwana Mungu amenituma kwako kuambia kwamba he is not yet done with you, ana mpango na wewe. Amka, anasema amka, pale ambapo umelala pale, amka, inuka mara tena, maana Mungu ana kusudi na wewe, Mungu ana mpango mzuri nawe, usikate tamaa.
Tena usikate tamaa, maana anakuwazia mema. Maana anapozidi pale, Mungu akamtuma, unaona, akatuma malaika, malaika kumtia nguvu, malaika kumweleza, malaika kumuinform, kumwambia kwamba amke. Na kile ambacho alituma cha pili pale ilikuwa of course mara mbili alimwamsha. Katika mstari wa 7, verse 7, tusome verse 7. Biblia inasema kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu akamjia tena mara ya pili, akamgusa na kumwambia, amka ule, la sivyo safari itakuwa ngumu mno kwako. Yaani amka ule. Mara ya kwanza alituma chakula, amka ule, akatoa keki. Jamaa akaangalia akaona hii kameiva hapa. Mstari wa 5, Eliya kalala chini. Of course nikirudi nyuma mstari wa 5, akamwambia amka ule. Eliya alipotazama akaona mkate uliookwa juu ya makaa na chupa ya maji karibu na kichwa chake. Basi akala akanywa akalala tena. Yaani ukiangalia unapata kwamba aliamka akapata hii mkate uko pale. Tafsiri zingine zinasema kwamba keki iko pale. Kwa hiyo Bwana akamletea chakula. Mungu akatoa malaika akamletea chakula, akamletea msaada. Ilijulikana kwamba ametembea amechoka. Hivyo kila ambacho kinamsumbua pia ni njaa, hajakunywa maji, kwa hivyo ana kiu. Kwa hivyo akaletewa kila alihitaji. Na ombi langu kwamba kwa sasa kila ambacho unahitaji, kila ambacho kinafanya upate depression, Mungu alete suluhisho. Iwe ni fedha ambazo zinakusumbua, iwe ni ndoa ambayo inakusumbua, iwe ni kazini ambako unakusumbuliwa, iwe ni afya ambayo inakusumbua, chochote kile ambacho kinakusumbua, Mungu akalete solution. Atume mtu, atume malaika, atume mtu ambaye atakusuluhishia hali yako, na zaidi pia atume suluhisho katika maisha yako. Atume chakula, atume keki, atume mkate, something that is ready, something that is a solution to your life. Ulikuwa unasumbukana, gari limeharibika, ulihitaji service, unataka kwenda huduma mahali na gari limeharibika. Mungu atumane tu mtu, yani hata badala ya kulipia hiyo gari akupe gari jingine jipya. Wow. Huyo ndio Mungu naongea juu yake. Anaweza kabadilisha vitu pap na ukashangaa. Mungu atumane. Alituma mara ya kwanza, akatuma mara ya pili. Atumane msaada. Hata kama utambui ni wa nini, hata kama uelewi, atumane tena. Mungu anaweza akatenda kitu mpaka unashindwa. He, hii ilikuwa ni ya? Mtu ashakubariki na kitu mpaka unajiuliza. Ushaipewa mtu afike mahali akupatie pesa. Mpaka unafika unarudi kwako unaweza niza. Kwa sababu unaona ulitarajia labda atakupatia shilingi 500 ama 1000, alafu amekupatia hundi la pesa mpaka mwenyewe kwa akili yako unaona hii kabisa si ya kunibariki nayo. Hii kuna kitu anataka nimfanyie. Mpaka unarudi kwake unamuuliza, ile pesa ulinipatia ilikuwa ya? Kwa sababu huelewi ni ya nini. Yani mpaka unarudi kwako anakuambia, hii ni ya kitu. Mungu si Mungu atutendee hivyo. May that be our portion. Unafika mahali unapewa promotion mpaka unajiuliza hii ni yangu. Kwa sababu kulingana na qualification ya masomo yako kuna pahali ambapo una qualify kufika, lakini Mungu ana uwezo wa kufanyia zaidi ya, anakuinua kwa kiwango kingine juu ya, mpaka unajiuliza hii is it meant for me? Hii ni yangu mimi? Mungu anasema ni yako. Mungu akutendee, akutole, akusuluhishie vyote ambavyo vimekuja kupatia depression, vimekuja kupatia msongo wa mawazo. Badala wewe kufikiria itakuwaje, Mungu akupe suluhisho kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini katika yote ambayo umekumbana nayo, Mungu akupe suluhisho kwa jina la Yesu Kristo. Najua ni mengi ambayo tutapatana nayo. Kama umetambua kwamba una hayo, una stress, unafika mahali una hasira za haraka haraka, unafika mahali una hizo ishara zote ambazo nikwambia, Mungu akupe suluhisho. Mungu akupe amani kwa ndoa yako. Kama mke alikuwa kisirani, mume alikuwa mlevi msumbua, basi Mungu akupe suluhisho, upate amani kwa ndoa yako, utulie, upate suluhisho kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni fedha, afungue njia ya kifedha, chochote kile ambacho ulihitaji, na zaidi atume mtu. Kama ni psychologist unahitaji, kama ni fedha unahitaji, kama ni afya nzuri na kadhalika, kama ni amani, Mungu akupe kwa jina la Yesu Kristo. Mimi hapa ni VMM, nashukuru na nikwambie zaidi ya yote tu, katika haya yote nimegusia, utapata kutambua kwamba msaada wa pekee watoka kwa Mungu. Unapotambua basi mgeukie, mwambie Bwana, hapa nimegundua kuna kitu kinanipa stress, nakosa usingizi kwa sababu ya hali hii, nakosa amani. Bwana nisaidie. Mungu atakusaidia. Msaada ulio karibu, suluhisho la pekee katika msongo wa mawazo ni lipi? Ni Mungu kuingilia kati. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende wema. Mimi najua kwamba ni Mungu ambaye ndiye msaada wa pekee. Niwapo ungependa tusemezane, tuombe kwa pamoja. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu unaweza wasiliana na mimi ni 0722 24 39 49. Waweza nitumia ujumbe kunitia moyo, waweza nitumia SMS, WhatsApp pale, piga simu, ama vile vile pia waweza fika mahali usupport kupitia kwa M-Pesa, ndio hiyo nambari 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Kwa hivyo click tu kwa neno subscribe hapa chini, then sign in na Gmail account yako, na Mungu akutende wema. Na baada ya kusign in na Gmail account yako, ukiulizwa, of course hiyo ni option, ukiulizwa then click notification bell iko hapa kando, copy the link and share iko hapa juu, niweke comment yako hapa chini. Ikiwezekana pia ongeza thumbs up, inamaanisha like. Kwa hivyo make sure umesubscribe, eh? Haya, Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Bado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Nawapenda zaidi. Subscribe and bye bye. Tupatane kesho.